Hospitali ile ilianza kujengwa mnamo mwaka 2019 mwezi wa kwanza. Hii tunavyoendelea kujenga imefikia asilimia 95. Lakini kwa upande wa mapokezi ya fedha, halmashauri ilipokea shilingi bilioni 1 na milioni 500 awamu ya kwanza ambazo zilijenga mpaka hatua ya ukamilishaji. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa kujali matatizo ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songea ameweza kuongeza shilingi milioni 300 na kufanya jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 800. Na katika matumizi ya fedha mpaka sasa hivi tumeshatumia shilingi bilioni 1 na milioni 553 na zimebaki jumla ya shilingi milioni 216. Labda kwa upande wa kuanza kutoa huduma, huduma za OPD zitaanza kutolewa tarehe 15 mwezi huu wa 7 mwaka 2020. Lakini kwa ujumla tunatarajia majengo yale yakamilike tarehe 30 mwezi huu Julai mwaka 2020. Na yakishakamilika basi huduma zitaanza kutolewa, huduma zote za afya zitaanza kutolewa katika hospitali hii ambapo itahudumia kata zote za halmashauri ya wilaya ya Songea. Kama kutokana na masuala mengine labda ya referral, basi wagonjwa wale watapata referral kwenda hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Labda changamoto zilizoko pale kidogo ni spidi ya mafundi ambaye kama tulivyoeleza kwenye taarifa yetu kwamba kuna changamoto ya maji ambayo hayatoki kwa wakati, yaani yanatoka leo au kesho hayatoki tena, kwa hiyo inafanya spidi ya mafundi kuwa ndogo.
Matokeo yaonekane, watu wapate huduma, wafurahie huduma. Kwa hiyo ndio maana tunapita kila mahala kusisitiza. Sisi pamoja na kukagua hii miradi inatosha, lakini pia tunaacha ujumbe kama huu kwamba dhamira yetu kwa sasa kipindi cha mwisho hiki na iendane na ile ahadi tuliyoitoa mwaka 2015. Tushatoa ahadi kabisa. Kwa hiyo niombeni sana watendaji tuongeze hiyo kasi.
Lakini mradi wa muda mrefu ni hivyo visima virefu ambavyo vitachimbwa kwenda chini, kupandishwa maji juu kwenye matanki, kwanza yasaidia hospitali lakini na wakazi wa Mpitimbi B, lakini atapelekwa pia mpaka Mpitimbi A. Kwa hiyo nafikiri kuna haja tu ya ku speed up huo mradi wa muda mfupi kusudi uendane sambamba na ufunguzi wa hospitali tarehe 15, lakini wa muda mrefu upo, na haya maji ambayo yanapatikana kwa kiasi kidogo kwa sasa yanaweza kuanza kutumika hospitali itakapoanza kufanya kazi tarehe 15.
Songea TV.